Ndugu zangu Waislamu, hizi ibada zote ambazo tunazifanya, moja katika lengo lake kuu ni kutupelekea tuwe na tabia nzuri. Ibada zote hizi za sala, za sadaka, za funga, za zaka, za haji, zote hizi moja katika malengo makuu yake ni kutupelekea kuwa na tabia nzuri. Kwa ushahidi, alipokuja kwenye sala, Allah subhanahu wa ta'ala asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikru llahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Allah subhanahu wa ta'ala asema hakika ya sala, inna salata tanha, inakataza anil fahshai, maasi yote, wal munkar ma yukhalifu sunna wal kitab, na kila kitu ambacho munkar ni chochote ambacho kinakwenda kinyume na Qur'ani na kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala ukiiswali basi itakukataza mambo mawili haya. Moja katika salihin, watu wema, aliulizwa, vipi nitajua kama sala yangu inakubaliwa? Vipi nitajua? Akaambia, idha nahatka anil fahshai wal munkar, ikiwa sala ile unaisali na kila unapoisali inakuzuia kufanya maasi na mambo ambayo yanakwenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu anasali baada ya kutimiza nguzo zake na wajibu wake na sunna zake na khushu yake, lakini bado akajikuta anaendelea na maasi. Mfano, alikuwa mwenye kuzini hajaacha, alikuwa mwenye kula riba hajaacha, mtu ambaye anasema watu kila mara hajaacha, mtu mwenye kusema uongo hajaacha, chochote katika maasi, ni kawaida yake, moja katika dalili ya kuwa sala zake bali ibada zake zote inaonekana hazikubaliwi.